Imeuza hisa zake kwa kampuni nyingine bila serikali kujua, na hiyo kampuni iliyouziwa ilishafika hapa kuja kuwasalimia hawa waliouza. Yenyewe ilishangaa kuona wale hawa wana kazi hii ambayo haiko kwenye makabidhiano ya kazi za kampuni hii inayouza share huko. Maana yake huyu mtu aliyeko hapa siku atakapoondoka, yule akija anasema kazi hii mimi sifahamu. Huku ndani kumekuwa na fukuto kubwa la mabishano. Watumishi wetu wa serikali wanasimamia stahiki zetu wa Tanzania na wale wanang'ang'ania maslahi yao ambayo hayawezekani. Lakini kwa kuwa wameshauza share, kampuni hii hiyo Gas Entec imeshaondoa wafanyakazi hapa 116 kati, yani wafanyakazi watakiwa kuwa hapa 118, lakini wameondoa wafanyakazi wengine wote, wabaki wafanyakazi 22. Wafanyakazi 22 hawawezi kujenga meli. Inaleta mashaka kwamba iko siku wataondoa 22, wataenda airport, wataondoka. Tukiwa sisi tumeshalipa zaidi ya asilimia 80 ya fedha. Nimeagiza idara ya uhamiaji ichukue passport zote za hawa, hakuna kuondoka mtu hapa mpaka meli ikamilike. Na nimeshawasiliana na Mheshimiwa Rais, ameridhia hatua hiyo. Sisi tutazungumza na Mheshimiwa Balozi wa Korea juu ya hili mpaka tutakapokamilishana, pakitulia, tukimalizana, tukikubaliana na Mheshimiwa Balozi, wizara na timu yetu, tutawarudishia passport. Hatuna shida sisi, ili mradi wamekubali kuishi Tanzania mpaka kazi hii iishe. Kuchukua passport wala sio shida, na kama kuna yeyote anataka kusafiri, tutathibitishiwa na balozi wao kama huyu anaondoka na mimi namdhamini, atakwenda siku mbili atarudi, tutamrudishia passport, atakwenda atarudi, lakini kwa udhamini au kwa dhamana ya balozi wa Korea nchini Tanzania. Kwa kujiridhisha, tumechukua hizo passport ili waendelee kufanya kazi. Sasa meli hii leo itakuwa ikae majini ndio waendelee. Meli hii ndani kuna injini ambayo itakuwa ikajaribiwe kule, hawakutuita wakaleta injini hapa. Wameipachika humo ndani, wamezuia bodi lote, hatujajaribu. Tuwapelekee kwenye maji, wanasema bado, bado. Je, wanapunguza wafanya kazi? Tumelipa asilimia nyingi, hawaja testi, tukilijua kulitumbukiza wenyewe kwenye maji, lisipowaka hatoki mtu hapa. Hatoki mtu hapa. Ndio inayojenga kule. Kama ameona kuna wafanyakazi wana teknolojia ya kwenda kujenga kule vizuri, ajiri wengine wazibe pengo, wafike pale pale, wa kuajiriwa wako hapa ili wafanye kazi hiyo. Lakini inaonekana waliondoka hawa si kwamba wamehamishwa, wameondoka wenyewe kwenda kuomba kibarua huko. Kwa nini? Hapa kuna shida. Injinia mkazi njoo hapa.
Kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, inaonekana ni wazi kwamba huyu mkandarasi ni mmoja, lakini kule anawekeza nguvu zaidi na anawalipa vizuri wale kuliko hapa. Hiyo ndio changamoto, lakini nashukuru tusisitize kwamba malipo ya kule na hapa yawe sawa, na ujuzi wa ujenzi wa reli na hapa, sababu madaraja ni vile vile, welders ni wale wale. Sioni sababu ya watu kutoka hapa kwenda kule. Nashukuru sana.
Haya, sasa natoa agizo wizara, naibu waziri huko hapa, wataalamu, meneja wa TANROADS mkoa huko hapa. Sasa kwa sababu mheshimiwa waziri huko, hakikisha hapa mnakutana na idara ya kazi ya mkoa, mfanye mapitio haya. Tena uzuri hawa hawana deni hata senti 5, mpaka hatua waliofikia na sisi tumeshawalipa, hawadai chochote serikalini. Mpaka hapo walipofika fedha ishalipwa kabisa. Kwa hiyo watumishi hawa wajasiriamali hawa tunaotaka wajifunze kujenga madaraja hawa, walipeni vizuri.
Hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikushukuru sana kwa kutumia muda wako kuja huku kwetu. Kwa niaba ya wananchi wa Buchosa ambao wako hapa, mimi naomba nikushukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru wewe kwa kuendelea kuitimiza miradi yote iliyoanza awamu ya 5. Hilo ni jambo jema na Watanzania wanafurahi sana kuona kwamba daraja hili litakamilika, ujenzi wa meli utakamilika.
Bwawa la Mwalimu Nyerere litakamilika. Najua nchi inapitia kwenye wakati mgumu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nawapongeza namna mnavyofanya kazi kwa juhudi kubwa na kujituma. Kwa niaba ya watu wa Mwanza na Buchosa nasema asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu Mwanza. Asante kwa kusikiliza.
Mbunge mwingine ni Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema. Tafadhali salimia kidogo tu, wewe jimbo lako linaanzia kule.
Waheshimiwa wananchi, habari za mchana sana Sengerema. Ambacho nafarijika kwako ni kwamba ni msikivu, unakubali kualikwa, lakini hii ndio tafsiri ya kazi zinaendelea. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo uko hapa katika kukagua miradi, na hii miradi unavyoiona inakwenda, inafanyika kazi usiku na mchana, lakini mimi bahati mbaya unafiki hauko katika sehemu ya maisha yangu. Mimi napita hapa kila siku darajani, na katika kupita hapa nakagua kazi zilizotumwa na Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wafanyakazi hapa, huyu mkandarasi kawaondoa hapa, anawapeleka kwenye mradi mwingine wa SGR, na malipo ya SGR kule ni makubwa. Hapa hatoi mikataba, na hao walioko hapa malipo yao ni madogo. Lazima tuwe wa kweli, tukomeshe wizi. Hao ni Watanzania wenzetu wanaotekeleza hii kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki kikao ni chako. Asante sana, mimi nimefikisha.
Ile ambalo amesema Mheshimiwa mbunge nimelihoji pale. Taarifa inasema tulikuwa na wafanyakazi 800 kama 33. 13. Sasa wamepungua wamefika 800 si sabini na ngapi? Watu 600. Kuna watumishi kama 80 kitu 35 wameondoka hapo, wameenda kwenye ujenzi mwingine. Sisemi kama tulifanya kosa la mkandarasi huyu kumpa kazi nyingine, kwa sababu kampuni hii ndio inayojenga kule.
Mengi nataka tu niombe kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba upoteaji wa fedha za serikali kwenye miradi ni jambo la kusikitisha sana. Nalo ombi moja tu kwako kwamba tunazo sheria kama tano: sheria ya fedha, sheria ya TAKUKURU, tunayo sheria ya manunuzi, tunayo sheria ya utakatishaji fedha na sheria ya uhujumu uchumi. Ningeomba sheria hizi zisimamiwe ipasavyo kwa watu wote ambao wanachezea fedha za serikali yetu. Fedha nyingi zinatafutwa, lakini matokeo yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimeishia mikononi mwa watu wasiokuwa waaminifu. Naomba sana sheria hizi tano, na jambo hili nitaliomba, nitazungumza bungeni kwamba sheria hizi tano zikisimamiwa ipasavyo, watu wote wanaoiba fedha ya serikali wapigwe ipasavyo kwa sheria hizi, ili kuonyesha mfano kwa wengine. Naamini tukipeleka message ya kutosha, mambo yanayojitokeza kwenye halmashauri zetu hayataendelea kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.